Unajua, nataka niambie kwanza kama wa Kisumu kuna kitu ameongea hapa. Na nataka niseme hivi. Kama Ruto amekuwa president kwa kutoka kwa mayai, nini haiwezekani? Kumaanisha hata Kamau anajidoubt. Aoni ni kama anaweza kuwa kiongozi hapo kesho. Mimi wacha niwaambie, sometimes tunafaa tuongee kitu yenye wewe kama wewe vile uko hapo hivyo, wewe unajua unataka kuwe kitu gani kesho. Usikuje unaanza kukashifu na wewe unataka ukuwe kitu fulani. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, hata safina haikujengwa na siku moja. Unaona? Na kama Mheshimiwa Rais Ruto amesema anataka kutoa Kenya kwa dunia ya tatu kuileta dunia ya kwanza, inawezekana. Inawezekana. Na nataka niwapatie ishara. Ishara ya kwanza ndio hii tumeona Affordable house. Hiyo ni Singapore tunaenda. Ishara ya pili ndio hii tunaona Talanta yenye inataka kuitwa Raila Amolo Odinga Stadium. Ndio hiyo tunaenda. Ishara ya tatu ndio hizi barabara zenye hata hii barabara iko hii yenye ilipelekwa kotini. Hiyo ni ishara ya Singapore. Let me tell you, hakuna kitu inakuja virahisi. Hakuna kitu inakuja kwa silver platter. Lazima ugo through. Kwa hivyo na lazima kitu chako, na ukiona kitu yenye inapingwa, ukiona kitu yenye inapingwa iko na matunda. Maana hata mti wa matunda upigwa mawe. That's why unakuja unapata kitu chenye Ruto anafanya. Lazima wapinzani wainuke na lazima wapinzani waanze kuipinga. Kwa hivyo mimi nasema kuipinga ni kupatia Ruto bidii ya kuifanya. As long as unaipinga, unapea Ruto bidii anaifanya. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, kuna uwezekano Kenya tukue Singapore. Maana ukiangalia Gaddafi, Muammar Gaddafi, hiyo nchi mafuta ilibadilisha hiyo nchi. Na unapata kila mwananchi wa hiyo nchi, hata mpaka mtoto mwenye ako kwa tumbo alikuwa na akaunti yake. Kwa hivyo mimi kitu mimi nasema hivi, Rais Ruto apatiwe nafasi afanye kazi. Tumekuwa na marais kutoka hii nchi, tumekuwa na Kenyatta, tumekuwa na Moi, tumekuwa na Kibaki, tumekuwa na Uhuru Kenyatta, lakini sijaona rais mwenye amefikisha Kenya mahali imefika sasa. Hizi affordable house tunawajua wenye wanazipinga ni watu wa mlima. Wamenunua watu ili sasa waanze kuharibu jina ya Mheshimiwa Rais Ruto. Na mimi nasema wewe ambaye uko unatumika na mtu wa mlima, ukuje uharibu jina la rais, ukuje uongee, mimi nakwambia kesho kutwa you will come to regret. Utashangaa sana Ruto amerudi. Then nitakuja nikuuliza hapa kwa bunge, alirudi ama kurudi? Wacha nikwambie, Mheshimiwa Rais Ruto anafanya kazi. Na Mheshimiwa Rais Ruto ukiona mabarabara anatengeneza. Ukiona mabarabara Kalonzo akiwa deputy president, mbona hakutengeneza huko kwake ambaye ni mchanga na matope? Kalonzo yeye hii shamba ya Yatta yenye alipewa na Moi, yenye alijengea watu jela. Acha niwaambie bwana, sisi tunajua hii mambo kupinga, hii kupinga tunasema tu iko. Maana kila mtu uko na uhaki wa kupinga, uko na uhaki. But at the end you're going to be ashamed.
Bwana.
You are going to be ashamed. Maana mimi nawaambia Mheshimiwa Rais Ruto, yeye hata mimi nakwambia Mheshimiwa Rais Ruto, continue. Maana wakikupinga hivi ndio inaonekana unatupeleka Canaan. Ndio unatupeleka Canaan. Hata Moses before fikibi Moses ndo akuje ndo atoe wana wa Israeli. Ndo Joshua akuje achukue awafikishe Canaan. Ili take years and years, years and decade. So mimi nasema hivi, as long as hii kitu iko na upinzani, ni kitu ambayo inaenda kusucceed. Na hiyo ni kitu ambayo inaenda kusucceed. Kwa hivyo mimi nasema Mheshimiwa Rais Ruto ako kwa track mzuri. Mheshimiwa Rais Ruto amekuwa mbunge miaka 15. Mheshimiwa Rais Ruto amekuwa waziri. Mheshimiwa Rais Ruto amekuwa vice president miaka 10. Mheshimiwa Rais Ruto kutoka kwa mayai today ni president. Anaongoza Uhuru, anaongoza Gachagua, anaongoza Kalonzo, anaongoza Matiang'i. Matiang'i, nikimalizia, Matiang'i kwa serikali ya Uhuru Kenyatta. Matiang'i yeye ndo alinyang'anyana leseni ya SportPesa.
Matiang'i kwa serikali ya Uhuru Kenyatta, hao ndo waliban mascrap, Wakikuyu wakaanza kulia.
Baby Pendo, baby Pendo.
Huyu Matiang'i mmoja ndio aliban mascrap, Wakikuyu wakaanza kulia.